NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ukumbusho wetu wa leo, napenda tukumbushane watu ambao sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imewaruhusu kuweza kula mchana wa Ramadhani kwa nyakati gani, ni watu wa aina gani? Kaa mkao wa kula, nipe dakika zako hizi chache ili niweze kukusimulia. Dini yetu ya Kiislamu ni dini iliyokamilika, ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni dini ya kweli, haikutuacha hivyo. Kwa hiyo wakatukusanyia maulama masalafu saleh waliotutangulia kuanzia maswahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanafunzi wazuri waliosoma kwenye madrasa ya mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-a'dhar al-mubiha lilfitri, udhuru ambazo mtu akiwa na moja kati yake anaruhusiwa kuweza kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nifate kwa makini ndugu yangu Muislamu, ziko ni udhuru nne. Ya kwanza almarad walkibar, mgonjwa, mtu mwenye maradhi na mtu mzima kiumri. Dini inasema nini katika watu hao wawili? Fayajuzu lilmarid alladhi yurja burru alfitri, mgonjwa ambaye anaumwa maradhi yanayotegemewa kupona, inajuzu kwake kuweza kula mchana pindi ambapo yuko mgonjwa, pindi ambapo yuko anatumia dawa, inajuzu kuweza kula mchana. Na hapa napenda kukumbusha ndugu zangu Waislamu, kuna watu wana tabia, anaumwa na ameandikiwa dawa na daktari, na daktari anamwambia unywe dawa kwa wakati, yeye anajiwekea uzito, anabadilisha program, anasema nitakuwa nazinywa hizo dawa usiku. Si vizuri. Dini imekupa ruhusa kula mchana, utumie dawa. Fa idha baria, wakati utakapopona sasa, wajaba alaihi qadau alayami allati aftaraha, utakapopona sasa inakuwa ni wajibu kwako ulipe yale masiku uliyokula ndani ya Ramadhani pindi ulipokuwa mgonjwa, kwa dalili ya kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Baqara aya ya 184. Allah Subhanahu wa Ta'ala alihukumu baada liyadhi bihi minashaitani rajim, akasema ayyaman ma'dudat, Ramadhani ni masiku yanayohesabika. Allah akasema faman kana minkum maridan, atakayekuwa mgonjwa kati yenu, au ala safarin, au akawa ndani ya safari, faiddatun min ayamin ukhar, ale mchana kisha isabie hizo siku alizokula azilipe baada ya kuwa amepona au baada ya kuwa safari yake imekwisha. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya 185 Suratul Bakara hiyo hiyo, Allah katoa amri akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, Muislamu yoyote ambaye Ramadhani tamdiriki akiwa amebaligh, ana akili timamu, mzima wa afya na hayuko kwenye safari, Allah anasema afunge. Waman kana maridhan, na atakayekuwa mgonjwa ndani ya Ramadhani au Ramadhani imemdiriki mgonjwa, au ala safari, au akawa amesafiri kwa ndani ya safari, Allah anahukumu anasema faiddatun min ayamin ukhar, ale mchana kisha aisabie siku zinazokula baada ya Ramadhani atazilipa. Walmaradhu alladhi yurakhasu mahu alfitr, na maradhi ambayo sheria ya dini imemrahisishia mgonjwa kuweza kula mchana, huwa almaradhu alladhi yashuqu ala almaridhi siyamu bisababihi, ni maradhi yale ambayo yanampa uzito mgonjwa kwa kufunga, anaona kwamba nikifunga labda afya yangu itazidi kuzoroteka. Hayo ndiyo sheria ya dini imemruhusu aweze kula mchana. Ama almaradhu alladhi la yurja burru, inabakia swali mtu anaweza kujiuliza sasa, atakayekuwa anaugua maradhi ambayo hayategemewi kupona kama kansa, kama ukimwi, kama diabeti ambayo imefika mbali, na tayari daktari na ndio mjuzi wa maradhi hayo ameshakwambia wewe hutakiwi kushinda na njaa, wewe hutakiwi kufunga. Au kwa yule ambaye hawezi kabisa kufunga, alajizu ani siyam ajzan mustamira, kwa yule bibi kizee kongwe, yule babu kongwe ambaye hawezi kufunga na umri umeshakwenda, huwezi kusema anaweza kurudia kupata nguvu, utafanyaje?
Dini inaruhusu pia na huyo kuweza kula mchana, wala yajibu alaihi alqada. Lakini huyu wa pili ambaye anaugua maradhi yasiyotegemewa kupona au ni mtu mzima kiumri, umri umekwenda, huyu yeye hatolipa saum, hatolipa saum, wa inama talzimuhu fidia. Huyu sheria ya dini imempangia ni kwamba atatoa fidia, na fidia ni kwamba atatoa kilo 1.5 kwa siku, akimlishiliza maskini mmoja ambaye anafunga. Kilo 1.5 kwa siku mara 30 ya mwezi wa Ramadhani ni kilo 45 ya chakula kinacholiwa sana katika nchi yenu, katika sehemu yenu. Kwa wale bi mkubwa mnapenda kuuliza maswali, kwa wale watu wazima mnaopenda kuuliza maswali, afya imekwenda, haikuwezi tena kufunga, dini imekurahisishia, toa kilo 45, umtafute maskini au fakiri au mtafute mjane ambaye yeye anafunga, uweze kumpa hiyo futari yake kuanzia Ramadhani ya kwanza, kisha wewe utakula mchana. Hivyo ndivyo dini ilivyopanga. Ama mtu wa pili ambaye ameruhusiwa kula mchana ndani ya Ramadhani fi safari, mtu ambaye yuko ndani ya safari. Na hapa nitaomba mnifate kwa makini. Aliyeruhusiwa kula ndani ya safari ni yule ambaye safari yake itakuwa ni safarul mubah, safari ambayo ndani yake hamna maasi, safari ambayo amesafiri kwa malengo mazuri, na si yule ambaye amesafiri kwa kutafuta kujirahisishia ili ale mchana. Fata vizuri kijana, maana mnapokuwa mnaongea wengine mnavuka mipaka, mnasema maadama tumeruhusiwa na sheria kula mchana, na tunapokuwa tumeruhusiwa kula mchana tuko ndani ya safari, tumeruhusiwa pia ibada ya tendo la ndoa na wake zetu. Kumbe naweza wakati fulani nikachukua mke wangu nikasafiri naye kwa nia ya kuweza kutenda naye tendo la ndoa mchana. Hapana, safari ya kusafiri kwa malengo ya kujirahisishia ili uweze kula mchana, sheria Allah subhanahu wa ta'ala haijasema hivyo, lakini sheria imekusudia ni safar almubah. Fayubahu lilmusafir alfitru fi Ramadan wa yajibu alayhi alqada, kama tulivyosema mwanzo, kwa yule atakayekuwa katika safari hiyo ambayo haina makosa, huyo anaruhusiwa kula mchana, kisha atalipa yale masiku ambayo aliyokula baada ya Ramadhan, sawa na aya tuliyosoma ya 184 kauli yake Mwenyezi Mungu, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayami al-ukhar. Na vile vile ieleweke, unapokuwa kwenye safari hiyo si wajibu wewe kula mchana, ni ruhusa. Kwa hiyo ruhusa mtu unaitumia unapopenda, na hata kama ukuitumia ukaweza kufunga saumu yako inakuwa ni makbul. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu swali hilo, vipi hukumu ya mtu ambaye yuko ndani ya safari saumu yake ya Ramadhani? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in shi'ta fasum, ukitaka ukipenda funga, wa in shi'ta faaftir, na ukipenda ukitaka kula mchana, alafu utalipa yale masiku ambayo ulikula ndani ya safari katika mwezi wa Ramadhani. Inabakia swali limoja watu wengi wanapenda kujiuliza. Sasa shekhe, ni safari ya maili ngapi? Ni safari ya kilomita ngapi? Ni safari yenye mchoko au ni safari ndefu fupi? Kwa kweli ukitazama kwenye aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajahadid, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaonesha ni maili ngapi, hajaonesha ni kilomita ngapi, lakini maulama wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe mengi mazuri kwa juhudi kubwa walioifanya na kwa kuandalia umma yale yaliyokuwa mazuri, wakakadiria wakasema safari isiwi chini ya maili 48, nikimaanisha isiwi chini ya umbali wa kilomita 80. Kuanzia kilomita 80 kupanda, hapo ruhusa unakuwa uko nayo, ukila mchana sheria inakuwa inakuruhusu, kisha utalipa katika masiku yale ambayo uliokula mchana. Watu wa aina ya tatu, alhaidh wanufas, kina mama ambao wako katika period, katika siku zao hawa, na wale kina mama ambao bado hawajataharika na damu ya uzazi ambayo tunaita nifasi. Hawa kina mama wa aina mbili hawa ni haram, ni haram, ni haram kwao kufunga saum Pindi wako katika hali hiyo. Kwa lugha nyingine, wakifunga wanapata dhambi. Mwanamama yote ambaye yuko katika hedhi, mwanamama yote ambaye bado hajataharika damu ya nifas ya uzazi, ni haramu kwake kuweza kufunga. Huyo atasubiri mpaka ataharike, ndiyo atalipa masiku yale ambayo aliyokula ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, katika hayo ambayo ni muhimu sana, tuwafunze wake zetu, tuwahimize mabinti zetu ili waweze kujua sheria ambazo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imetuandalia. Na wa mwisho kabisa, alhamlu warradaa, mwanamama ambaye ni mjamzito au anayenyonyesha, dini inasema nini kuhusu wao? Falmar'atu idha kanat hamilan au murdi'an, mwanamama akiwa ni mjamzito au akiwa ananyonyesha, wa khafat ala nafsiha, akahofia nafsi yake, akahofia afya yake, akahofia usalama wake, au waladiha, au akahofia usalama wa mwanaye kama ni yule mwenye kunyonyesha, au usalama wa mwanaye nikimaanisha kile ambacho kipo tumboni, kwamba nikifunga afya yangu itakuwa ni mtihani, mwanangu anaweza akakosa maziwa kifuani, mwanangu anaweza akaangamia tumboni. Jaza laha alfitri, mwanamama huyo inajuzu yeye kuweza kula mchana. Haya yamepokelewa na sahaba mtume wetu Muhammad sallama Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu akisema, inna Allaha wadaa anil musafir shatra salati wa sawm, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimrahisishia akamwekea msafiri nusu ya sala na nusu ya saum, wa anil habla wal murdhiya asawm, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawarahisishia wale wenye kunyonyesha na wale wajawazito, akimaanisha kina mama kunako swala la saum. Wataqdi alhamil walmurdhiya makana alayam allati aftarataha, mwanamama ambaye alikula juu ya ujauzito, mwanamama ambaye alikula kwa kuwa alikuwa ananyonyesha ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani ikiisha atalipa siku zile alizokula. Wadhalika idha khafata ala nafsihima, na hilo ni pale ambapo atakapokuwa kula kwao mchana ndani ya Ramadhani ni kwa kuwa waliofia kunako afya yao wao, nikimaanisha mwanamama aliyokuwa mjamzito alikula mchana kwa kuwa alihofia afya yake yeye, au yule aliyokuwa ananyonyesha alihofia afya yake yeye kuwa kama hakula mchana atakosa nguvu na anaweza akaangamia. Fa in khafat alhamil ma dhalika ala janiniha, nifate vizuri dada yangu, mama yangu. Ikitokea sasa mwanamama mjamzito sababu yake iliyompelekea kula mchana ni kwamba alihofia moja, afya yake yeye, kwamba ataangamia, kwamba atakosa nguvu, kwamba atashindwa kutekeleza majukumu yake. Wa ala janiniha, la pili akahofia pia kile ambacho anacho tumboni, kwamba kama sikula mchana hiki ambacho kiko tumboni itakuwa vigumu, itakuwa vipi? Au almurdhi, au mwanamama ambaye ananyonyesha akihofia pia ala radhiha, akahofia pia kwamba kama sikula mchana mwanangu huyu mchanga ataangamia kwa kuwa nitakosa maziwa katika kifua changu. Kwa lugha nyingine, akawa amehofia vitu viwili, afya yake yeye mzazi kama mzazi na afya ya mwanaye, au afya yake yeye mzazi kama mzazi na afya ya kile ambacho kiko tumboni. Sheria inasema nini? Hao wote wawili wakihofia viwili, at'amat, na wao sheria inawalazimu walishilize maskini kwa siku, maskini mmoja kilo 1.5 ya chakula kinacholiwa hapo, maa alqada, na pia watalipa siku hizo ambazo walizokula mchana. Liqauli Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake, anasema walmurdi walhabla idha khafata ala auladihima aftarataha wa at'amataha. Anasema Abdullah ibn Abbas kwamba mwanamama na mwanamama ambaye ananyonyesha na mwanamama ambaye ni mjamzito, idha khafata ala auladihima, wakiwa watahofia kunako wanao, kwa yule mwenye kunyonyesha mwanaye mchanga, kwa yule mwenye ujauzito mwanaye ambaye yuko tumboni, bila kusahau pia na kuhofia afya zao wote wawili, aftarata, ni kwamba Ibnu Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema watakula mchana wa at'amata, na pia watalishiliza maskini kama tulivyosema. Linabakia labda swali ni limoja, wa khuliqa linsanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni dhaifu. Kuna kina mama ambao unamkuta amebeba ujauzito, amejifungua kwa shida. Baada ya kuwa amejifungua kwa shida, akawa na magonjwa magonjwa, na kama mnavyojua ujauzito ni miezi 9. Baada ya kujifungua maradhi yakaingia, akajikuta pia hajajaliwa kuweza kulipa siku zile alizokula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ingine pia ikawa imemdiriki, yuko na ujauzito mwingine, udhaifu tena ukamwingilia kama tulivyosema hapa. Vipi mwanamama huyu atafanya aje? Dini yetu ya Kiislamu ni dini nyepesi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo. Mwanamama huyo atakula mchana ndani ya Ramadhani hiyo itakayokuwa imemdiriki ya pili, kisha atalishiliza maskini mmoja kwa kila siku kilo 1.5 ya chakula kinacholiwa. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kwa kila yeyote ambaye itatokea udhuru huyu alafu akawa amekula mchana, ni vizuri aharakie mapema kuweza kulipa siku zile alizokula mchana, kwa sababu kila mmoja wetu hajui kipi ambacho atakutana nacho mbele. Labda pengine ikawa uhai wako unafika mwisho, labda pengine kadari ya Allah ikakudiriki, labda kuna maradhi yatakusibu au kuna uzito utaufata. Ni vizuri ibada kama hiyo unamalizana nayo mapema. Kama mmenifata vizuri, ni kwamba tumeonyesha kwamba udhuru ambazo sheria inaruhusu watu waweze kula mchana na sababu zile zinazopelekea mtu kula mchana ni udhuru nne. Ya kwanza tulisema ni safari na tumebainisha, na ya pili tumesema ni maradhi, na ya tatu tumesema ni mwanamama ambaye yuko katika siku zake katika hedhi au ambaye hajataharika damu ya uzazi ambayo tunaita nifasi, na wa mwisho kabisa ni pale tumezungumzia mtu ambaye ni umri umekwenda akiwa anahofia kuweza kuangamia. Tumezungumzia kwenye mtu ambaye umri umekwenda au yule ambaye anaugua maradhi yasiyotegemewa kupona, au yule ambaye tumesema ni mjamzito anahofia pia kuangamia kunako yeye au kunako mwanaye, au yule ambaye tumezungumzia anayenyonyesha. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, na atujalie tuweze kuwa miongoni mwa wale watakaoweza kufunga mchana wake, atuwezeshe kwa huruma wake kuwa miongoni mwa wale watakaoweza kusimama usiku wake, na atujalie Ramadhani iondoke ili hali tuko miongoni mwa wale wamefaulu, na atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoipata usiku wa cheo wa Lailatul Qadr, na siku ya mwisho atujalie tuwe miongoni mwa wale watakaokuwa wamefuzu na kuipata pepo yake ya Firdaus. Allahumma amin.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.